Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle J. Nikiripoti kutoka hapa katika kata ya Kabanga inapatikana wilayani Ngara, ambapo mkutano wa mbunge kugombea ubunge wa jimbo la Ngara kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ndugu Dr. Jason Bahemu, ambapo hapa kwenye mkutano huu amezungumza mambo kadhaa ikiwemo kuhakikisha anatatua kero za wananchi wa kata ya Kabanga ikiwemo ya maji, ambapo pia alikuwa na nafasi ya kuongea na waziri Juma Aweso kuhakikisha kabisa wana Kabanga wanaondokana na adha hiyo ya maji. Kwa vile vile Mheshimiwa Doto Bahemu amepata nafasi ya kuwatambulisha mbele ya hadhara ya watu waliohudhuria mkutano huu, ambapo ametambulisha mama yake akiwepo pia na kaka yake, huku akimwakilisha baba yao mzee Bahemu, ambapo nao wamezungumza na kumwombea kura Doto Bahemu. Pata kumsikiliza.
Nilikuwa naomba kwa heshima kubwa, kwa sababu tulishamtambulisha mzee Bahemu na mama Bahemu, lakini kwa sababu watu wengi hawajaona, kwa naomba uridhie, kwa sababu mzee kidogo nguvu yake inaweza sifike hapa kwa uzuri, lakini basi angalau mama pamoja na kaka Joseph wasogee hapa ili wananchi wa Ngara waweze kujua ambao wameweza kunilea na kunifikisha hapa nilipo. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, meza kuu pamoja na wanachama Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Kabanga, huyu ni mamangu mzazi. Huyu ni mamangu mzazi, ametuzaa sisi tukiwa mapacha. Pacha yangu yupo hapa lakini nadhani yuko kwenye kazi maalum. Na huyu ni kaka yetu mkubwa anaitwa Joseph. Tunao kaka zetu wengine wengi, lakini kwa leo tumeona ifai tu kumtambulisha yeye kwa ajili ya kuweza kuwawakilisha wengine. Mama yangu ni mwalimu wa mheshimiwa. Sasa sijui kama anaweza kuongea kama anaweza kuongea darasani, lakini kwa naomba kwa dakika moja kaka Joseph umwakilishe mama kwa ajili ya kuomba kura.
Kabanga oye! Kabanga oye! Samia Suluhu Hassan oye! Doto Jason Bahemu oye! Hafidhi oye! Haya bwana, rafiki yangu Hafidhi. Jamani, mimi nashukuru sana kwa chama kumwamini mdogo wangu Doto Jason Bahemu. Mimi ni kaka yake, naitwa Joseph Bahemu. Mimi kwa Doto sina mashaka naye. Kwa sababu gani? Shule ambayo ameipata kisiasa, kila mtu Mwanangara anaijua kwamba Jason Bahemu ni mwanasiasa mkongwe, na Mungu amemjalia kumkabidhi kijiti mwana Doto. Kwa hiyo Doto hana mashaka. Mimi binafsi kwa hii simu ambayo imepigwa na waziri anayehusika na maji, bila shaka haya maji ya Kabanga ambayo yanatoka mtaa mmoja na mtaa mwingine hawapati, na kuna watu wananufaika kwa hadi hiyo, mimi nafikiri kwamba hili tatizo litaisha. Nawashukuru sana na ninawapenda sana. Alafu Mneki pale rafiki yangu, mwenyekiti CCM mdogo wangu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kiko safi sana. Asante sana.
CCM oye! Basi nawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, nitaka angalau waweze kumfahamu mama mzazi. Mama anataka kusikia sauti yako. Mwambie hata Bwana asifiwe tu.
Samia Suluhu Hassan oye! Doto Jason Bahemu oye! Naomba kura za Mama Samia, naomba kura za mwanangu Doto, naomba kura za diwani wa Kabanga. CCM oye!
Wakati nagombea ubunge kupitia kile chama, niliwahi kwenda nyumbani na vipeperushi vya chama kingine nikabandika nyumbani.
Lakini baba yangu alivibandua, akaniambia haviruhusiwi, akaweka vipeperushi vya mgombea wa Chama cha Mapinduzi Alex Rafael Gashaza. Lakini uvumilivu wangu umenifanya miaka 10 baadaye leo vipeperushi vyangu vinagombaniwa. Nani aitwe nani kama sio Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ndugu yangu Helbert, na mimi nilikuwa nakutia moyo, miaka 5 ni michache, tuendelee kupambana, tuendelee kuwa askari wa mwamvuli kwa ajili ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa sababu wananchi hawa wa Kabanga mlinichagua kwa kura nyingi mkiwakilishwa na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, nilikuwa naomba niendelee kutoa ahadi kwenu kwamba nitaendelea kuwa sauti ya Ngara. Nitakuwa Doto mliyekuwa mnamtamani, Doto mliyeambiwa Doto huko hivi mkaamini, na ndio maana mkanipigia kura za kutosha za ndio. Na ndio maana na mimi niko hapa kusimama kusema yale yote mliyotamani na yale matarajio makubwa mliokuwa nayo kuhusu mimi ndiyo yale ambayo nitakwenda kuyafanya. Imani kubwa mlionipa tarehe 4 mwezi wa 8 na Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu ikaenda kupiga tiki, nami nitakwenda kuyalipa pale mtakaponipa ridhaa ya kuweza kuwakilisha tena kuanzia tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Nawaahidi kwamba nitaendelea kuwa sauti ya wanyonge. Mazingira niliyokulia najua shida za kila mtu, ninajua mazingira ya wanyonge, ninajua jinsi wanyonge wengi ambao wamekuwa wakipoteza haki zao kwa kutokujua au kwa kunyang'anywa tu. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwa sauti ya Ngara, nitakwenda kuwa sauti ya wanyonge kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwanangara anapata haki yake vile ambavyo inastahili. Mimi Doto Jason Bahemu nitakwenda kuwa katikati ya jimbo la Ngara, serikali, wananchi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kumsahau rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo makubwa yanaweza kupatikana hapa katika jimbo la Ngara. Na kama ni mfano, nimeanza kwa leo kuweza kufanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri wa Maji. Nitakaa naye, nitazungumza naye kuhusiana na changamoto zilizopo katika eneo la maji hapa katika jimbo la Ngara, naye atakwenda kuzitatua. Spidi niliyoanza nayo ndio hiyo hiyo itakuwa spidi ya kipindi kingine cha miaka 5. Mimi ningependa tuhakikishe kila mwezi tuwe tuna waziri mmoja anayekuja kuweza kukaa na wananchi kama hivi, kusikiliza kero zao katika sekta inayohusika na kuweza kuzitolea maelekezo ili kero hizo ziendelee ziweze kufanyiwa kazi. Nimeliweza hili nikiwa bado sijawa mbunge. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba tuwe tuna imani kubwa sana kwamba pale mtakaponichagua kuwa mbunge wenu, haya nitakwenda kuyafanya kwa ufanisi sana. Na Ngara story ya kutokuwa na maendeleo inawezekana mwisho wake ukawa ni mwaka huu. CCM oye! Kama ambavyo mgeni rasmi amemtambulisha kaka yangu na dada yangu Oliver na Ndaisaba. Hawa mimi wamenitangulia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dada yangu Oliver amekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 10, lakini kaka yangu Ndaisaba amekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo hawa wote naamini wameacha nafasi zao, wamemaliza kipindi chao cha utumishi, watu wengi mkiwa bado mnawahitaji. Anayemhitaji Oliver Sembuguluka mikono juu. CCM oye! Anayemhitaji Ndaisaba mikono juu. Sasa ndugu zangu, nilikuwa naomba kuahidi, kwa sababu huyu ni kaka yangu na ni dada yangu, na nyinyi wote ni mashahidi, wameondoka katika kipindi ambacho mlikuwa bado mnawahitaji, na mimi kuanzia leo niko nao bega kwa bega, mguu kwa mguu, katika kuhakikisha wananionyesha njia zote walizopita, kuweza kuhakikisha pale wakati wanaondoka naacha mapenzi kama haya. Na mimi ningetamani baada ya miaka 5 kwa nimemaliza kipindi changu cha ubunge, wote muweze kunipigia makofi kama mnavyowapigia makofi wale pale. CCM oye! Mheshimiwa, naomba msimame nyinyi wote wawili. Sasa nyinyi mnaweza mkaona kwamba mmemaliza ubunge, lakini kimsingi ubunge wenu unaanza 29 Oktoba nikichaguliwa. CCM oye! Kwa sababu mimi ni mdogo wenu, pale nitakapoharibikiwa nitakuja kuambia watu wa Kabanga wakuulize Oliver na wamuulize Ndaisaba. Mimi nawabebesha mizigo yenu wote wanangara katika hawa ndugu zangu walionitangulia. Na mimi nina bahati, inawezekana ni mbunge peke yangu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye nitakwenda kuwa na wabunge wawili tunaotoka katika jimbo moja ambao walinitangulia. Hatutafeli, naombeni mkae. CCM oye! Ndugu zangu wana Kabanga, mimi kama tulivyotambulishwa, mimi nimekulia Kabanga, nimezaliwa hapa Kabanga. Shida za wanakabanga ninazijua vizuri. Nilikuwa naomba Ndugu zangu, tarehe 29 Oktoba twende wote, mimi na nyinyi, tukaweze kupiga kura za ndio nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mimi, ili shida za wanakabanga ziweze kufikia mwisho wake. Tunajua kwamba tunazo taa za barabarani, lakini kwa mji kama Kabanga tunaamini bado taa za barabarani hazitoshi. Tunahitaji taa nyingine zaidi ili kuweza kuhakikisha vijana wetu wa bodaboda, vijana wetu wa jasiriamali, mamalishe wetu wa hapa Kabanga pamoja na watu wanaofanya shughuli mbalimbali waendelee kufanya shughuli zao katika muda wote wa kazi mpaka pale watakapojisikia wao kwenda kupumzika, lakini nishati ya mwanga iwepo. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza taa za barabarani, ndugu zangu wana Kabanga.
Asante sana, asante sana kaka.
CCM oye! Ndugu zangu wana Kabanga, pamoja na kwamba Mheshimiwa diwani amezungumza mengi ambayo yanahusu Kabanga, amezungumza vile vile kuhusiana na barabara za mitaani kwa hapa Kabanga. Pamoja na kwamba Kabanga sio mamlaka, lakini sisi tunaamini Kabanga ina ukubwa wa kutosha ambao unafaa kuwa na barabara nyingi za mitaa zaidi ya hizi tulizonazo kwa sasa hivi. Kabanga ukizungumza mji ambao unakuwa sana kibiashara katika wilaya ya Ngara, nadhani Kabanga inaweza ikawa inaongoza. Kwa hiyo hatuwezi tukawa na mji mkubwa kama Kabanga alafu tukawa na barabara za mitaa zilizopo sasa hivi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na taa nyingi, kuwa na barabara nyingi katika mitaa yetu ya Kabanga. Lakini tunajua vyumba ni vichache katika baadhi ya shule, vyumba vya madarasa. Tunajua kuna baadhi ya uchakavu, kuna uchakavu katika baadhi ya shule ikiwemo shule ya msingi Nyabisindu ambao kuna uchakavu katika vyumba vya madarasa. Lakini tunajua kuna uhaba wa walimu katika baadhi ya shule ambazo zina upungufu wa walimu. Ndugu zangu, tunajua katika kata hii ya Kabanga kuna baadhi ya shule zilizojengwa kwa nguvu za wananchi. Tulikuwa tunaambia wananchi wachangie nguvu, lakini serikali itamalizia kwa vifaa. Lakini tuna shule ambazo zimejengwa tangu mwaka 2008 ambazo mpaka sasa bado ni maboma. Ninaahidi kwamba sisi mtakapotuchagua, mimi na Hafidh, tukipeperusha bendera ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tutakwenda kupambana kuweza kukamilisha yale yote yaliyobakia ili watoto wetu wakawa na mazingira bora ya kuweza kujifunzia. Ndugu zangu, kuhusu upatikanaji wa maji, hilo hata siwezi kulizungumza. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeshajionea. CCM oye! Lakini ndugu zangu wana Kabanga, tunajua changamoto mlizonazo bado ni nyingi. Tuna upungufu, tuna baadhi ya vitongoji ambavyo mpaka sasa bado havijapata umeme. Bado, pamoja na kwamba tunajua Kabanga ndio mji ambao unaongoza katika uzalishaji wa zao la parachichi, bado kuna ukosefu wa pembejeo pamoja na viuatilifu. Kwa bahati nzuri nilishakaa na viongozi wanaohusika na zao la parachichi, tumekwisha ongea na kuna mazingira mazuri tumekwisha wekeana. Tutahakikisha tutakwenda kushirikiana bega kwa bega ili zao hili la parachichi tuweze kuliendeleza kwa kuwa na viuatilifu pamoja na kuwa na mbolea. Ndugu zangu wana Kabanga, haiwezekani katika mji kama Kabanga, katika kata kama hii ya Kabanga kwa miaka yote kutokuwa na kituo cha afya. Najua hii ni changamoto mlionayo, lakini kwa bahati nzuri katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia kituo cha afya cha Kabanga. Mimi nikiwa na Hafidh, mkinipa diwani kama Hafidh na mimi nikaa kama mbunge wenu, tunaamini wakati mwingine mengine sio kufikishia rais huko juu. Haya mambo mengine tunaweza tukamaliza sisi. Kwa hiyo issue ya kituo cha afya hapa katika kata ya Kabanga, hiki ni kitu cha kwanza ambacho lazima tutaanza nacho ili kuweza kuhakikisha wananchi wa Kabanga mnatibiwa vizuri. Ndugu zangu wana Kabanga, najua baadhi yenu mpaka sasa hivi bado hamjapata vitambulisho vya taifa kwa sababu mbalimbali, lakini hii changamoto naijua na tutakwenda kuifanyia kazi. Tunajua kwamba kuna kituo cha polisi kilijengwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na serikali, kiko katika kijiji cha Juruligwa, lakini mpaka sasa bado hakina askari. Kwa hiyo lazima tufanyie kazi, mimi pamoja na mheshimiwa diwani, kuhakikisha kituo hiki kinakwenda kuanza kazi mara moja tutakapokuwa tumechaguliwa. Ndugu zangu wana Kabanga, nilikuwa nawapitisha tu katika baadhi ya changamoto hizi ambazo naamini wengi wenu mnazijua, mheshimiwa diwani anazijua na mara kwa mara amekuwa akizizungumza. Sasa naomba niwahakikishie, mnaye kijana wenu Dotto Jason Bahemu ambaye ninagombea ubunge wa Ngara kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi haya yote ambayo yameelezwa kama ni changamoto zilizoko katika kata ya Kabanga, kwangu mimi sioni kama ni changamoto ambayo inaweza ikamaliza hata kipindi cha miaka 5 nikiwa sijaitatua. Mimi ninaamini na uwezo mkubwa sana wa ushawishi, Ninao uwezo mkubwa sana wa kupanga mikakati, ninao uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mambo. Nitakapoungana na Mheshimiwa Diwani Hafidh ambaye naye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya ushawishi. Kwa hiyo tutakapounganisha nguvu mimi na yeye, tukiwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kila kukicha anapeleka fedha katika kata mbalimbali, katika majimbo mbalimbali hapa nchini, naamini haya yote yatakwenda kubaki kuwa ni historia. Kata ya Kabanga sasa tutakwenda kuzungumza mambo mengine ya kupanga maendeleo na sio kuzungumza changamoto hizi ambazo zimekuwa zikizungumzwa katika kipindi cha miaka yote. CCM oye! Ndugu zangu Wanangara, kama ambavyo wengi wetu tunajua, mimi nimekuwa nikifanya kazi katika vyombo vya habari nikaanzia kituo chetu cha nyumbani Radio Kwizera kwa kipindi cha miaka 3, lakini katika kipindi cha miaka 10 nikifanya kazi na kituo namba 1 cha matangazo Tanzania Clouds Media Group, nikiwa ni kama kiongozi pale. Katika nafasi yangu nimepata nafasi ya kupita katika majimbo mbalimbali, kupita katika wilaya zote nchini kuweza kuangalia yale yanayofanyika kule, na mimi nimejiridhisha yanayofanyika kule hahitaji nguvu ya maajabu, yanahitaji tu kuwa na viongozi wenye akili, viongozi wenye nia ya kuweza kuwatumikia wananchi. Sasa mimi akili ninayo na nia ninayo ya kuweza kutumikia ndugu zangu Wanangara. Nilikuwa naomba itakapofika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 mwaka huu, sisi wananchi wa Kabanga, kwa sababu mmeshaambiwa kwamba Dotto Jasson Bahemu hana mpinzani, nilikuwa nawaomba niwaambie mpinzani ninaye, na mpinzani wangu ni mkubwa sana kwa sababu sijawahi kumuona kwa macho. CCM oye! Mpinzani wangu anaitwa Hapana. Sasa ndugu zangu, katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 na mwaka 2020, katika hatua hii niliyofikia, nilikuwa nimekwisha kuwa mbunge ambaye nilikuwa nasubiri kuweza kuapishwa. Lakini kwa sababu tuna rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anathamini sauti ya kila Mtanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anapenda maoni ya kila Mtanzania yaweze kuheshimiwa, akasema haiwezekani. Akafanya mabadiliko makubwa katika iliyokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sasa inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ili kuweza kutoa nafasi hata kwa wale wote wenye maoni mbadala nao sauti zao zikaweze kusikilizwa. Yakafanyika marekebisho katika kifungu kimoja ambacho kilikuwa kinaruhusu mtu kupita bila kupingwa. Wakasema hapana, sasa hivi hakutakuwa kuna mtu anayepita bila kupingwa, na badala yake yeyote ambaye hatakuwa na mpinzani, basi wananchi wana nafasi ya kwenda kusema ndio au hapana, na yule atakayepata kura za ndio kuanzia nusu, basi atakuwa amepita katika ile nafasi. Lakini ukipata kura za ndio chini ya 50%, basi uchaguzi katika eneo husika utakuwa unarudiwa. Sasa ndugu zangu, tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu mliniheshimisha kupitia wajumbe wa Chama cha Mapinduzi hapa katika kata ya Kabanga, na mkasema mnanipenda mimi ni kijana wenu, mkasema mnanipenda mimi ni mtoto wenu, mkasema mnanipenda mimi ni mdogo wenu, mkasema mnanituma niende kuwakilisha sauti za Wanangara katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu, nilikuwa naomba niwaambie ile kazi haijaisha. Ile kazi bado inaendelea. Kama tusipojitokeza tarehe 29 Oktoba kwenda kupiga kura za ndio kwangu, basi mimi mtoto wenu, kipenzi chenu, nitapigiwa kura nyingi za hapana. Na nikipigiwa kura za hapana, mchakato utakuwa umeishia pale pale, watarudi wagombea wengine, kazi itaendelea na mimi mtakuwa mmenikosa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa ndugu zangu, ninawaomba, tumeshakula ng'ombe mzima, mkia usitushinde kumaliza. Kilichobaki ni tarehe 29 kujitokeza, na ukifika pale hautaenda kutoka jasho, unaenda kufanya tu hivi pa, umemaliza, unarudi nyumbani. Tukimaliza pale, kuanzia pale lile deni ambalo nalo kwenu litakuwa kubwa, kwa sababu heshima yenu kwangu itakuwa inazidi kuonekana. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba twende tukae mabalozi huko katika maeneo mengine, twende tukatoe salamu, tukawashawishi ndugu zetu wengine nao wajitokeze kwenda kupiga kura siku ile ya tarehe 29. Sasa kwa sababu mimi nagombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Ngara, Ndugu yangu Hafidh anagombea udiwani katika kata hii ya Kabanga. Yeye ameshazungumza, mimi nimeshazungumza, lakini tunaye mgombea mwenzetu mmoja ambaye yeye hajapata nafasi ya kuzungumza hapa. Nilikuwa naomba kwa heshima kubwa mnipe dakika mbili tu za kuweza kumzungumzia. Naye sio mwingine ni rais wetu, mgombea wetu wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, wote tunajua katika mazingira ambayo rais wetu alipokea nchi, wote tunajua yalikuwa ni mazingira ya changamoto nyingi. Hakuwa amejiandaa, akapokea nchi katika kipindi ambacho taifa lilikuwa lina msiba, akapokea nchi katika kipindi ambacho taifa lilikuwa lina janga, dunia ilikuwa na janga la ugonjwa wa corona. Lakini baada ya pale hakuna yeyote aliyetarajia wala hakuna yeyote ambaye aliamini kwamba mama yule katika kipindi cha miaka 4 angeweza kufanya haya ambayo ameyafanya. Yapo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika maeneo mbalimbali. Mimi nilikuwa naomba niyazungumze machache tu ambayo amefanya katika kipindi cha miaka 4 hapa katika jimbo la Ngara. CCM oye! Katika kipindi chake cha miaka 4, Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga shule 5 mpya za sekondari ambapo ametumia zaidi ya shilingi bilioni 7.9. Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga shule mpya msingi ambapo zaidi ya shilingi milioni 400 zimetumika katika kipindi chake cha miaka 4. Katika eneo la afya, Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea hospitali nyingine ya wilaya ambayo hadi sasa inaendelea na ujenzi pale katika kata ya Mbuba ambapo zaidi ya shilingi bilioni 2 hadi sasa zimeshatumika. Kabla ya hapo, jimbo letu la Ngara lilikuwa lina hospitali moja tu ya serikali ambayo ina hadhi ya wilaya ambayo ni hospitali ya Nyamiaga. Lakini sasa hivi tutakuwa nazo hospitali mbili za serikali ambazo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni baada ya kuthamini kwamba wananchi wote wa Ngara wanahitaji kupatiwa huduma za afya zilizoimarika, ndio maana anatujengea hospitali mpya ya wilaya pale katika kata ya Buba. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Katika eneo hilo hilo la afya, Daktari Samia Suluhu Hassan ametumia zaidi ya shilingi bilioni 3.4 katika ujenzi wa vituo vitatu vipya vya afya ambacho ni kituo cha Rusumo, kituo cha Nabegi kilichoko Mugoma pamoja na kituo cha afya cha Rulenge. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu wana Kabanga, zaidi ya shilingi milioni 700 zimetumiwa na mama yetu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan katika ujenzi wa zahanati mpya tatu ambazo zinajengwa, zahanati tano ambazo zinajengwa ili kuhakikisha katika yale maeneo ambapo hapakuwa na zahanati basi kuwe kuna zahanati. Na sasa tunapozungumza hali ya ujenzi inaendelea vizuri na ndugu zetu wameshakuwa na imani katika eneo hili la upatikanaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri. Zaidi ya shilingi bilioni 5.2, ndugu zangu wana Kabanga, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezitumia katika ujenzi wa masoko mawili ya kimkakati katika maeneo ya mipaka, masoko ya kimataifa, ambapo moja liko katika kata hii ya Kabanga na soko lingine linajengwa katika kata ya Rusumo. Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Katika jimbo letu la Ngara mwaka 2021 kulikuwa kuna mtandao wa barabara za lami zile za mtaani, ilikuwa ni kilomita 9, na sasa tunapozungumza ule mtandao una zaidi ya kilomita 17. Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka 4 ametupa taa za barabarani 72, na ndio maana mnaona Kabanga tukipita usiku sasa hivi kuna wakawaka, na sisi tutakwenda kuziongeza. CCM oye! Ndugu zangu wana Kabanga, yapo mengi ambayo ameyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4 hapa katika jimbo la Ngara. Siwezi kuyamaliza yote, lakini kumekuwa kuna ongezeko la barabara za changarawe, kumekuwa kuna barabara mpya zenye urefu wa jumla kilomita 129 katika maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na barabara kabisa, yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu zangu, yako mengi, kuna maeneo mengi katika eneo la ongezeko la mtandao wa upatikanaji wa huduma za maji safi na salama.
Tuna eneo la kuendelea kusambaza umeme katika vitongoji mbalimbali katika jimbo letu hili la Ngara. Hayo yamefanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kuna mengine ambayo ametuahidi kwamba atakapokwenda kuwa rais tu katika siku 100 za kwanza atakwenda kuyafanya. Mgeni rasmi Mheshimiwa Mneki ameyazungumza hapa, na yale yote naamini hata hapa Kabanga yatakwenda kutufikia. Shilingi bilioni 200 ambazo zimetengwa katika siku 100 za kwanza za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mikopo kwa wajasiriamali, tunaamini bodaboda wa Kabanga watakwenda kuzipata, tunaamini mamalisha wa Kabanga watakwenda kuzipata, na tunaamini wajasiriamali wengine wa Kabanga watakwenda kuzipata, kama mtakuwa mna mbunge ambaye atakwenda kupaza sauti katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kuto kumwangalia mtu usoni na kuweza kujali shida zenu pekee. Haya mambo yote yatakwenda kufanyika. CCM oye! Hayo mengi ambayo ameyazungumza Mneki mimi sitaki kuyarejea, lakini nilikuwa naomba itoshe kusema kwamba yale mambo mengine yote yaliyozungumzwa na hapa katika jimbo la Ngara yatakwenda kufika, kwa sababu mtakuwa mna kijana wenu mchapakazi, kijana ambaye anajua shida zenu, ambaye atakwenda kuwafanyia kazi mara moja. Sasa ndugu zangu, yale mambo ambayo nimeyazungumza ambayo ameyafanya rais katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, na haya mengine ambayo tunayazungumza yatakayokwenda kufanywa na rais katika kipindi cha miaka 5, haya ambayo katika ilani aliyonikabidhi Mneki yaliyoorodheshwa atakwenda kufanyika katika kipindi cha miaka 5 ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema atakwenda kuyafanya. Sisi watu wa Ngara tutakuwa ni wachoyo wa fadhila, na watu wa Ngara hatuko hivyo kama tusipokwenda kumlipa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan fadhila katika box la kupigia kura tarehe 29 mwezi wa 10. CCM oye! Sisi tunajua ndugu zangu, amani tulionayo, mazungumzo tunayozungumza kwa ajili ya kupanga maendeleo ni kwa sababu tuna rais ambaye anajali haki za watu, tuna rais ambaye anajali utu wa mtu, na ndio maana katika kauli mbiu yake anasema tufanye kazi lakini tusiache kuwa na utu. Ndio maana amesema kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa hiyo sisi tunaamini pamoja na kwamba lazima sisi wote tufanye kazi, lakini lazima utu wetu sisi uweze kuzingatiwa. Ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan ametuahidi kwamba tukachape kazi na yeye atahakikisha tunapata utu, utu wetu hautatezwa katika mazingira ya aina yoyote ile. Lakini ili hayo yote yaweze kufanyika, ni lazima na sisi tukampiganie kwa wivu mkubwa sana. Tarehe 29 Oktoba tujitokeze tukampigie kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan, ili yale matarajio yake makubwa alionayo katika jimbo letu la Ngara, matarajio yake makubwa alionayo hapa katika kata ya Kabanga yaweze kufanyika. Lazima tukampigie kura nyingi za ndio, tukampigie kura nyingi, tukamchague ili aweze kuwa na uhalali wa kupanga serikali na kuweza kupanga ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Lazima tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Ndugu mgeni rasmi, hayo mengine mnayosikia huko mjini, nyinyi baki nayo huko huko mjini. Sisi Kabanga, sisi katika jimbo la Ngara hautasikia, hakuna stori yoyote inahusu maandamano wala hakuna taarifa yoyote inayohusu kitu cha kufanya kwa ajili ya kukiuka haki au kuvunja amani siku ya uchaguzi. Watu wote wa Ngara wanajiandaa kwenda kupiga kura tarehe 29 kwa ajili ya kumchagua rais wao Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kumchagua mbunge wao Dr. Jason Bahemu pamoja na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba nguvu kubwa inayotumika kuhamasisha watu wasijitokeze kufanya fujo tarehe 29, sisi hapa Ngara hiyo story haipo. Pelekeni maeneo mengine. CCM oye! Ndugu zangu, kwa kumalizia, ninajua Hafidh ameshajiombea kura na mimi nimeshajiombea kura. Katika haya mazuri ambayo nimeyasema Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya, nilikuwa naomba tumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Basi tarehe 29 tujitokeze, twende tukampigie kura rais wetu kipenzi, ili maendeleo yaweze kunyoka katika jimbo letu la Ngara. CCM oye! Baada ya kuwasema hayo, ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana kwa kufika. Asanteni sana kwa kuja kutupokea na kwa kusikiliza sera zetu. Nadhani tutapata muda wa kwenda kuongea zaidi na zaidi kwa ajili ya kujua ni nini ambacho nyinyi mnafanya, kwa sababu sisi tulishaahidi na mimi mwenyewe nilishaahidi sitakaa katika ofisi ya mbunge, nitakuwa nakuja huko mliko kwa ajili ya kusikiliza kero zenu na kwenda kuzitatua. Kwa hiyo Doto mliokuwa mnamfahamu kabla hajawa mbunge ndiye Doto yule yule ambaye atakuwa ni hiyo baada ya hata kuwa mbunge. CCM oye!
Shukuru sana, nawapenda sana. Tukutane tarehe 29 Oktoba tukapigie kura za ndio kwa Dr. Jasson Bahemu. Asante sana CCM oye! Asanteni sana.